Na kwa habari za hivi sasa ni kwamba Mahakama Kuu imemwamuru mwakili Miguna Miguna kuchukua barua za dharura za kutembea kutoka nchi ya Canada kuja huku nchi ya Kenya kupitia Kenya High Commission ambayo iko nchi hiyo pale kunajulikana kama Ottawa within 72 hours. Kulingana na hii ambayo imefanywa na Justice Hedwig Ong'undi, anasema kwamba Foreign Affairs Raychelle Omamo atahakikisha kwamba haya yote yanafuatiwa. Pindi tu Miguna Miguna atakapopata barua hiyo ya dharura ya kuja nchi ya Kenya, ndege za Air France zimeamuliwa kumleta huku Kenya haraka spidi aweze kufika nchini Kenya. Ameambiwa kwamba akifika hapa nchini Kenya ni kwamba atakubaliwa kuingia nchi ya Kenya na kitambulisho cha Kenya na atengenezewe passport yake within 7 days kulingana na jinsi ambavyo sheria inavyosema. Kutokana na hili, Miguna Miguna ameonekana kufurahia hii, ambako kupitia mtandao wake wa Twitter ameonekana kufurahia sana, na ndipo ameenda na kuwasifu wakili wao ambao walikuwa wanashughulikia kesi hii. Kulingana na posti yake hapa Facebook, hii Twitter anasema, "Congratulations SD Dr. Aminwa Nelson Havi Angawa ya Valentine Aminwa and Kadelo Mans 06 for demonstrating once more that those who frequently disobey court orders are agents of doom. I'll be at the Kenya Embassy in Berlin in the next 2 hours. The struggle continues." Anyway, ndio hayo kwa sasa, tupatane tena kwenye video nyingine ndani ya hii channel. Usisahau kusubscribe. Bye bye.